Umeficha nini?
Si kitu ma.
Haya, na ile shimo ni la nini hapo mlangoni? Hebu toa mguu wako hapo nione.
Hapo umefika kwa mzee Misenyento, mganga Pididi, mtaani mzima ananijua huko. Umesikia dada? Hapa kazi yako imeisha. Unaona hilo dawa? Kachimbie katikati ya mlango. Hakikisha onekana mtu yoyote. Unasikia dada? Alafu na ushoga yako huyo. Unaweza mkaenda. Yelele mama yelele, mganga Pididi yelele. Yelele mama yelele, mganga Pididi yelele.
Habari za huko?
Ni kuzima tu tena. Kutokea ile siku mwenzangu tulipoachana pale, si niliondoka na Anita. Alinipotea njiani yule mtoto na ujauzito wake. Sijui iko kwako ama iko wapi.
Si siku ile mliondoka nyote nyinyi. Basi hajarudi huko. Mimi hata napiga mahesabu yuko huko kwako.
Hakufika.
Sasa wewe yuko wapi?
Ndio maana nilikuwa nakuuliza kama alirudi huko kwako ama vipi.
Kwani yeye si yuko na marafiki?
Anao.
Sasa anaweza kuwa yuko huko, maanake kule kwangu mimi hayuko.
Sasa rafiki wake mwenye anapatana ni kama yupi? Manake nafikiria simpati.
Wewe fikiria, maanake kule kwangu mimi hayuko, ndio maana nimekuja mpole leo.
Sasa nimekuja mpole kwa sababu tu wazazi wote. Je, yule mtoto simsamehe? Kwa sababu ule ujauzito ule basi ni wa mtoto wako. Akiendelea kuzunguka najua mimi atazalia wapi.
Sasa kwa hilo itabidi tutashikana, tutaenda tukamtafute, lakini itabidi tuende kwa DNA, maanake yule mtoto wako simuamini kabisa yule. Mpaka nijue kweli, na nikijua kama huo mjukuu ni wangu, nitamlea.
Sasa ni afadhali tufanye hivi, tumtafute tumpate. Tule hiyo mimba akizaa, manake hayuko mbali. Akizaa tutaangalia sura kama imefanana babake ama nani. Wewe utapokea mgeni wako.
Itabidi mimi niende kule nyumbani nikaangalie yule mwingine kule, maanake nimemwacha hali yake si nzuri.
Ana nini tena?
Ana homa homa tangu juzi.
Basi itabidi twende sote.
Sasa wewe twende, lakini tukifika kule mimi sitaki fujo kwangu. Maanake ukileta fujo kule utaniona mbaya, tutapambana tayari, maanake unajua mimi sicheleweshi.
Sasa huko hakuna shida.
Umekuja kwa upole na mimi nilikuwa upokea kwa upole. Kwa hivyo kama utaenda huko twende.
Hakuna shida, twende nikamuone kama hasikii vizuri.
Twende. Haya, twende.
Yaani we dawa. Nataka mama mkwe pamoja na mume wangu Rama. Wote wanisikize mimi, wawe chini yangu. Nikiwaambia kitu wafanye.
Huyu mtoto alianza lini haya?
Unasikia mwanangu?
Hebu nataka kwenda.
Eti tumsikize.
Kwanza yule mama mkwe simpendi, nataka afe kabisa, apotee huko huko.
Yaani wewe watoto wako wote wako vile.
Nani alimfanya hivyo? Alitoka kitambo kwangu.
Na venye alikuwa anampenda yule mtoto.
Alitoka kitambo kwangu.
Hata aliniambia mimi sijui ikiwezekana nife kabisa niwe kichaa mimi.
Ai.
Tatu. Umeficha nini?
Si kitu ma.
Haya, na ile shimo ni la nini hapo mlangoni? Hebu toa mguu wako hapo nione.
Mwanangu, si umesema una homa wewe?
Alikuwa na homa ama alikuwa anataka mimi nishike njia niondoke ili afanye haya mambo yake hapa?
Jamani, ulianza lini mwanangu hivi jamani?
Mkaza mwanangu. Venye alikuwa nakupenda wewe, nimekuamini mimi. Kumbe hali yako ni hii.
Umeanza kunishangaza jamani.
Wewe tayari hicho kipelepele tena.
Nisamehe mama. Lakini dawa alikuwa na Nafikia umbo na vibindo.
Ah, mapya
Nikusamehe kwa hali hii kuchimba. Kwa hivyo toka lini huo hawa umbu wakawa chini ya ardhi? Ah, mama. Hawa watoto sasa uliwaachia dunia wewe wahangaike. Mwenye mdomo na mdomo, mwingine hata ameingia kwa uchawi.
Mama, nasikia kama kichwa chaniuma.
Ah, mwanangu.
Haya
Unasikia vishamra shamra huko Na ubuyu moto moto, sijui ni ubuyu, sijui ni ubuyu.
Wewe wacha.
Hey, nakwambia shoga yangu na ubuyu.
Hey! Yaani mimi na ubuyu, napenda ubuyu kuliko kula mwenzangu.
Kama cheza na pete.
Hey.
Nakwambia acha kupasha. Yule huyo mwenye mtoto kwa hamu na gamu. Sijui ndo tata, sijui huyo ndugu yake Anita huyo. Nakwambia yule alilia mapenzi mpaka akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, alipoenda acha nikupasha.
We wacha we.
Alipoenda kwa huo mganga akapewa dawa. Sasa alikuwa yuampangia sijui mume wake kumuua, sijui acha na nani. Baba akachimba kwa katikati ya mlango, akaonekana.
We makubwa madogo ana nafuu.
Hey! Nakwambia watu walisema hivi, venye nikajanja kikajifanyisha kimefeti.
Hey! Ha.
Na tukaenda kumroga wewe. Tunapenda sangu imenuka sababu ya ubuyu.
Kale kadada kumbe ni kashirikina, ndio maana tukamfuata akapotea yule mtoto yule.
Shirikina wewe.
Yaani msichana, yani anamjibu mamake vile atakavyo.
La haula.
Yaani mamake mpaka anasema acha nikuachie ulimwengu, ulimwengu ndio utakao kufunza.
Wacha we.
Hiyo ni laana ama sio laana hiyo?
Mtoto ni laana yule.
Ana laana yule mtoto wewe.
Hata nadhani mpaka za babu zake nadhani ana
Amejaa laana hata sijui paka za nyanya zake wote wanajua yule mtoto ana laana.
laana.
Wewe. Kweli wewe hata una. Yaani wewe mwanamume hujui vibaya wewe. Hivi kwa kumuonyesha madharau dadangu ndio maana yake ni nini? Kwa kumletea wasichana wenye mimba tayari ndio inakuwaje yani? Shemeji yani shemeji yangu wa kweli. Kumbe uko na tabia mbaya hivyo wewe. Mimi sikujua kama una tabia mbaya. Eh? Yaani ningejua dadangu hangewahi kuolewa na wewe. Yaani kwa vigelegele vyote sisi tuagizia masufuria ili tupike mapilao, watu waje wakule washerehekee na sisi tujisifu kama tumepata mume. Kumbe mume ni wewe. Yaani mume hauna hata akili wewe. Eh? Mwanzo huyo mwanamke mwenye anakubabaisha sana. Sioni kama ana hata vinyama vyenyewe hata hana. Hata fadhali dadangu. Unamwonaje dadangu? Eh? Dadangu mwenyewe ni mkubwa tena mweupe. Wewe mdada mwenye unamlilia mweusi kama maji ya sijui maji ya sijui ni maji ya etwaje grisi sijui ni mafuta ya nini ile. Sisi tulikuwa tunakuchukulia tu vizuri. Kumbe mwanamume wewe huna shukurani kabisa wewe mwana Isaya wewe. Eh? Hujui hata vibaya.
Sasa shemeji, yaani pia mke wangu amekuletea maneno hayo.
Nani shemegi yako? Mimi ni shemegi yako. Wewe unamjua shemegi yako wewe? Shemegi yako ukimwona utamjua wewe. Mpuzi mmoja wewe. Yaani kwa mfano mimi niko shemegi yako na wapi? Hebu niangalie kama mimi na uwezo wa kuwa shemegi yako. Na uwezo wa kuwa shemegi yako mimi? Ha? Wewe vipi unanichukulia vipi wewe? Acha upuzi wewe.
Mtoto mdogo sana anakuja ananibishia mimi tena kwangu nyumbani. Anakuja ananifokea kama mtoto mdogo. Lakini riziki huu, yaani riziki amenifika kwa koo yani. Yaani hapa hakuna story nyingi. Yaani nikifika nyumbani mimi naandika talaka zote nampatia kwao.
Hivi Rama, ndo ukaamua niache na ujauzito wako? Mimi nateseka.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifanyeje kama wateseka? Ile hali unajua kabisa mimi sijakufukuza, ila wewe mwenyewe ndio ulijifukuzishisha mwenyewe nyumbani kwako.
Hata kama niliondoka mwenyewe, lakini si wajua nina ujauzito wako, mbona hukunifuata?
Hivi huu ujauzito ni wangu kweli ama kuna mtu hapa anaona ujauzito? Kwa sababu nakumbuka mimi nilipotoka hapa hukuwa na mimba. Hiyo inaingia akilini kweli?
Toka ile siku nilipoondoka kwako Rama, nilipofika tu nyumbani siku ya pili kaanza kusikia dalili za mimba, na sijawahi lala na mwanaume mwingine yule isipokuwa wewe. Na uhakika hii mimba ni yako.
Okay, sawa, tufanye kama mimba ni yangu, lakini mimi kuna kitu hapa katikati sikielewi kabisa. Maana nimekuja nikawasikia habari kwamba Yule ambaye niko naye sahihi ni ndugu yako. Hivi kuna ukweli wowote ambao unaofahamu? Maana mimi sijui, niko kwenye giza tu hapa. Sielewi mashariki ni wapi, magharibi ni wapi. Nipo katikati kama mwanga.
Sasa kama ulikuwa unajua watatu ni ndugu yangu, mbona ukaendelea naye? Si ungemwacha?
Sasa mimi ningewezaje kumwacha kirahisi rahisi? Ingali kwamba mimi sijajua ukweli wowote hapo kuendeleaje. Ushasikia? Sasa fanya hivi. Mimi ile siku nikiwa tayari nitakutafuta. Na kuhusu ujauzito huo kampelekee mwenye alikupatia. Huo ujauzito mimi haunihusu kabisa.
Sasa sikia nikwambie, upende usipende, hii mimba ni yako. Na kama umeikataa, nitajua ninachokifanya.
Sasa utafanyaje?
Naenda kwa mimba yaja kwako tena wewe ndo wazaa.
Aitwantisha mimi kwenda kwa waganga, kwenda kuniroga. Sikia nikwambie, mimi mwenyewe ni Mdigo, tena Mdigo Mtanzania. Nimevuka bahari ya saba huko nimekuja huku. Kwa hivyo mwili wangu unavyoona huu una malama alama vijembe mwili mzima. Na hivi ninavyoona kwenye simu yangu, naona simu ina namba za waganga tu.
Kwa hiyo wajifanya utishiki nyau, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, ndo naenda huko kwa waganga. Yaani nahakikisha hii mimba imekuja kwako. Mimi nabaki vile vile, alafu kuhusu sijui mwili wangu sijui una alama alama, mbona sijaona alama hata moja? Mbona sijawahi ona? Wajifanya utishiki nyau mpaka kitaeleweka leo.
Mbona sielewi? Na hawa wanakaa kama ni wapenzi vile. Mungu wangu. Nimemuongelesha mume wangu vibaya bure. Kumbe tu bibi wa mtu. Subiri nione.
Sasa Saidi, bwana mwanangu napata mashtaka mingi sana kutoka kwa shemeji yangu. Yaani jana alikuja akasema kwamba niongee na rafiki yako kwamba yeye ananitesa sana, siku hizi amebadilika, hayupo kama zamani. Yaani imediriki mpaka ananiletea mwanamke ndani na ako na mimba. Tena sio mimba tu changa, tena mimba kubwa. Hivi mwanangu bro, mbona lakini unafanya hivyo na mtoto wenyewe?
Anakuambia shemeji yako huyu Riziki huyu.
Huyo huyo Riziki
Mke wangu mimi. Nakwambia mambo hayo.
Kabisa. Sasa mimi nataka kujua hizo story ni za ukweli, na kama ni za ukweli ndugu yangu, achana nazo.
Sasa ndugu yangu, jambo la kwanza alichokwambia ni uongo. Kwa sababu haiwezekani eti kwamba eti siku zote kuna mwanamke ana mimba afu kwetu asijulikane, ati yeye nishamuoa kwa ndani ya nyumba, afu amini tu vitu vya kipuzi vya kufanya kujileta. Hata wewe mwenyewe waweza amini.
Lakini unajua yule ni mwanamke pia. Kwa sababu huwezi niambia ati mwanamke umemuoa umekaa naye, alafu mtu ametoka tu from nowhere hata hajulikani ametoka wapi, ako na mimba. Alafu amepita nyumba zote hizo 17 sijui 10 na ngapi, amekuja nao mpaka kwa mtaa wako wewe. Lazima kama atakuwa na wivu kwa sababu anakupenda. Kwa hivyo sidhani kama mfanya makosa kuja kunielezea. Sawa, basi hakuna shida. Lakini kwani huyo mwanamke mwenyewe ni mwanamke gani? Jina lake ni nani? Anayotoka wapi?
Mazee mimi hata sasa hata nimechanganyikiwa ndugu yangu. Acha tutakuja tuongee wakati mwingine, nitakueleza mpaka majina ya mwanamke. Kwa sababu sasa kama shemeji yako, yaani mwanamke wangu mimi anakufikia anakuambia mambo yetu ya ndani.
Kumaanisha limefika hapa ndugu yangu.
Lakini kuna vitu vingine vya kuongea bana. Cheki. Mimi nitakuja kwambia hilo jina. Maana sasa hii haina akili yangu mimi hata ipo sawa sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi vitu ambavyo nasikia vinaenea mambo ya mimi hata yananiumisha kichwa.
Poa basi, haina shida basi. Tutapambana.
Sawa. Pamoja.
Hamna wasi.
Sawa. Yaani mwanamke yani mwanamke yani ana adabu kabisa.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Yaani
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
mwanamke mjinga ndio anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi siwezi kupatia msamaha jambo la kwanza. Kwa sababu mwanamke yani wewe huwezi kujielewa unaenda unasapakaza kila kitu yani. Mimi nataka mimi nionekaneje yani? Tayari ushanivua nguo mtaani, rafiki zangu wanajua ili dadako mwenyewe amekuja amenitukana. Mimi nakutukana na dadako mimi, dadako kwanza msichana mdogo sana anakuja ananifukia mimi kwangu nyumbani anakuja ananifukia mimi. Mimi siwezi kupatia msamaha kabisa.
Naomba unisamehe mume wangu, sio kweli. Yuko na bwanake yule, naomba unisamehe. Nimeujua ukweli wote mume wangu. Nimeujua ukweli wote, nilikuwa sijui.
Yaani wewe wakati wote nakwambia ukweli, ulikuwa hizi niamini eti sasa ndio unakuja unaniambia umejua ukweli. Hakuna cha ukweli wote unajua. Mimi mchezaji yote sikutaki hapa kwangu na kwanza toka. Kwa zako.
Mwanamke tasa uzai tena tena kwa kweli.
Tawile.
Nini?
Karibu karibu Tawile.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida moja.
Tawile.
Mimi nilikuwa naomba, mimi nina ujauzito na huu ujauzito alionipa ujauzito alikataa hii mimba. Kwa hiyo nilikuwa naomba mganga, tafadhali nisaidie hii mimba umregeshe.
Tawile. Kwa hivyo hii kitu itaki unataka awe nayo bwanako. Amekataa kabisa. Oh. Mwanadada, tatizo yako yote imeisha. Hapo umefika kwa mganga Pididi. Tunachukua kitu tunamregeshea na vitu vimeisha tu, sawa? Kazi ndogo kwangu sana hiyo, Tawile.
Yaani mganga, hey, nataka hii mimba umomezee, yaani awe yatematema mate, yuala maembe machanga, hivyo ndo nataka. Yaani ajiachie achie kama
Kazi yako imeisha dada. Kitu hiyo tu iende kwake. Sasa hivi.
yaani huyu mtu mkomeshe, atanikoma leo.
Tawile.
Utajifanya haja kutia mimba watu alafu yaikataa. Wewe fanya mambo yako mganga.
Yaani shughuli hino anaikataa shughuli anaikataa huyo, si ndio?
Eti yaikataa.
Hapo umefika kwa mganga Pididi.
Yaani mkomeshe.
Atakubali.
Yaani hicho ndo ninachokitaka mganga. Nitakushukuru. Wewe fanya mambo yako mganga.
Jamaa. Umefika kwa mganga Pididi, kazi ino imeisha mama. Inatoka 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 hiyo.
Haya, kwa majina anaitwa Director K-Love. Tunaanza na huyu dada yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, atuambie anaitwa nani na alicheza nani katika Mkaza Mwana. Haya dadangu, hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendo, kama ya kuaktia niliact kama Anita, na mimi ndo mkaza mwana kama mnavyoniona hapa.
Ana mimba yangu.
Wazi.
Sasa hivyo.
Asanteni.
Tunakuja kwa huyu dada yetu hapa. Huyu pia naye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani.
Majina naitwa Yasmin Najma, nilicheza kama Tatu, dada yake Pendo. Huyu pia ni mme wangu. Like, comment, subscribe.
Haya, tunakuja hapa. Njoo njoo njoo. Tunakuja kwa mama yetu kipenzi.
Kwa majina naitwa Christine Mbeyu, nilicheza Mkaza Mwana kama mama mshauri. Jina la kwati naitwa Beyu, love you.
Asante, asante.
Mi kwa majina naitwa Elizabeth Bira, la kwati naitwa Lizi, yani mama Kerama ni mimi hapa. Yaani hata sijui niwaambie nini. Nawapenda.
Kwa majina yangu ninaitwa Zainab Mwaka. Kwa jina la kuact na naitwa Latifa. Nimecheza kama Mbea, timu yetu inaitwa Timu Kanjuni. Asante.
Mbea shaenda, baki mbea mmoja.
Kwa majina naitwa Natasha Beatrice, jina la kuact niliact kama Hajra, na pia kwa part yangu nilikuwa tunacheza kama part ya umbea,
Yaani kwa nini umependa pate umbea? Kwa nini?
kwa sababu mwenyewe ni mdaku pia. Na msisahau ku like, ku comment na ku subscribe. Thank you.
Haya.
Kwa majina yangu naitwa Amina, kwa jina la kuakti naitwa Nora. Kwa movie niliakti kama Umbea.
Asante mbea.
Bye.
Kwa majina naitwa Charlotte Rehema. Nime act kama mamake Anita na mamake Tatu. Kwa hivyo ni mama mpole katika picha zetu za Mkaza Mwana Kimemramba. Karibuni.
Asante, asante. Tunakuja.
Kwanza ningependa kuwapongeza wale mashabiki ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, kwa sababu nyinyi ndio mnatupatia nguvu ya kuendeleza hii kazi. Isingekuwa nyinyi, sisi wenyewe tungekuwa chini.
Ndio Pendo.
Kwenye hii movie mimi ni Side Saidi, mimi na mke wangu hapa kwa jina Riziki. Kwenye hii movie mimi nimeact kama mume, ila we yaani napata kazi, yaani kuoa jamaa, balaa. Ila sema tutavumilia.
Hiyo ni Mkazamwana episode 4, ndio tunaendelea kupeleka. Mashabiki, like, comment, share na msubscribe, na vile vile msikose kunifuatilia kama Tenga Boy kwenye mitandao yangu ya YouTube, Instagram, Twitter.
Haya, huyo anaitwa Tenga Boy kama alivyojieleza, yeye pia ni msanii, anaimba.
Kwa majina naitwa Lydia, kwenye Mkazamwana naitwa Riziki bibi ya Said.
Mbona usionekane Saidi?
Huyu hapa ndiye bwanangu, huyu hapa.
Ukitaka kupata movie zetu Google Director K-Love utazipata kama zote, unachagua ile yenye unataka. Na msisahau kusubscribe, comment, share. Asanteni.
Haya, mama yetu hapo, mna kitu gani cha kuongea wengine?
Mimi kitu changu cha kuongea ndivyo, ukitaka kutupata sisi andika Director K-Love hapo, alafu ubonyeze kidude, zitakuja zote hapo.
Asanteni mashabiki zetu.
Kimemramba.
Mkazamwana.